أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu hiki chingine, katika vikao vya kuzungumza maadili ya Mtume Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, tumeonelea kwamba jambo la kwanza la kuanza nalo na ambalo ni muhimu mno katika kurekebisha na kutengeneza maadili yetu ni jambo la qiyamul layl, ni jambo la salatul layl. Na tukaeleza kwa haraka haraka na kwa wepesi namna ya kuiswali salatul layl kwa wepesi. Ni kuswali rakaa 11 ambazo rakaa ya kwanza na ya pili baada ya kusoma suratul Fatiha unasoma qul huwallahu ahad. Rakaa ya pili baada ya al-Fatiha unasoma qul ya ayyuhal kafirun, na baada ya kumaliza kusoma sura kama kawaida unanyanyua mikono unasoma kunuti. Na kunuti sio lazima dua ndefu, hata kumswalia Mtume inatosha, ni kunuti. Hata kusema neno subhanallah vile vile ni kunuti. Rakaa ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita na ya saba na ya nane, rakaa hizo zote unaweza ukasoma baada ya Fatiha ukasoma qul huwallahu ahad, inatosha. Kama ambavyo unaweza pia ukaishilia tu kwa kusoma Suratul Fatiha peke yake, ni jambo vile vile linawezekana, halina tatizo. Rakaa mbili mbili. Baada ya kumaliza rakaa 8 za swalatu laili, na nia yake ni kwamba naswali rakaa mbili za swalatu laili qurbatan ila Allahi ta'ala. Baada ya kumaliza rakaa hizo unaswali rakaa ya 9 na ya 10, ambapo rakaa ya 9 unasoma baada ya Fatiha unasoma qul a'udhu birabbil falaq, na rakaa ya 10 unasoma qul a'udhu birabbin nas. Lakini rakaa hizi za 9 na ya 10 haina kunuti. Kwa hiyo rakaa hizi zinaitwa rakaa za Shafi'i. Nia yake ni kwamba unaswali rakaa mbili kwa swala ya shafi'i qurbatan ila Allahi ta'ala. Baada ya kumaliza hapo, unaswali rakaa moja ambayo ni rakaa ya witri. Nia yake na swali rakaa moja swala ya witri qurbatan ila Allahi ta'ala, ambapo unasoma suratul Fatiha. Baada ya Fatiha qul huwallahu ahad, alafu qul a'udhu birabbil falaq, alafu qul a'udhu birabbin nas. Ukishamaliza unanyanyua mikono, unaleta kunuti. Kwenye kunuti hii ni sunna kwanza kusema neno astaghfirullah mara 70, alafu pili kusema neno afwaka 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 mara 300, alafu kusema neno hadha maqamul aidhi bika minan nar mara 7. Baada ya hapo kuwaombea msamaha na kuwaombea Mungu waumini 40 waliotangulia mbele za haki na waliokuwa hai. Kama muda hauruhusu, muda umekubana, umechoka, hayo unaweza ukayaacha ukaleta tu kunuti fupi ya kawaida. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum, ukarukui. Baada ya kutoka kwenye kurukui unasimama unasoma tena kunuti. Baada ya kumaliza rakaa yako moja ya witri, kama ilivyokuwa suna swala nyinginezo, unaleta tasbihatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, ambazo ni neno Allahu Akbar mara 34, alhamdulillah mara 33, subhanallah mara 33. Alafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote unachokipenda. Na katika kitabu cha Mafatihul Jinan na vitabu vinginevyo zimejaa dua zinazosomwa baada ya swala ya usiku au kipindi kile tunachokiita kipindi cha sahar. Na walikuwa mashekhe zetu wakitushauri, na ushauri huu na unakili vile vile kwenu, kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya kumaliza swalatu laili, basi usome hata kama ni kurasa moja au kurasa moja na nusu ya dua ya Abi Hamza Athamali aliyofundishwa ni Sayyiduna Zainul Abidin Ali ibn al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli. Kwa hiyo kipande kidogo, kurasa moja au kurasa moja na nusu, basi inatosha, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Salatu llail ni kama tulivyosema jana, riwayat za Ahlul Bait alayhimus salam kutoka kwa babu yao Mtume zimejaa kwenye kueleza umuhimu wake na uzito wake. Lakini sio hivyo tu, bali salatu laili ni swala pekee inayoweza kumbadilisha mtu. Nimetoa mfano jana kwamba mtu ameamka salatu laili, ameamka saa 10, akaswali swala ya usiku vizuri, akamwambia Mungu nisamehe mara 70, astaghfirullah, Mungu nisamehe na natubia kwako, siturudia tena makosa. Alafu mtu huyu akamwambia Mungu afwak, Mungu we nisamehe tu ya Rabbi, Mungu we nisamehe tu. Alafu mtu huyu akanyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa duaul hazin, Ukamwambia Mungu uko wewe na yeye tu, Unajika ya mawjudan fi kulli makan la'allaka tasma'u nidai faqad 'azuma jurmi wa qalla hayai. Maulaya ya maulai ayya al-ahwali atadhakkaru wa ayyaha ansa walau lam yakun illa al-mautu lakafa kaifa wama ba'da al-mauti a'zamu wa adha. Maneno mazito ambayo unamsemesha Mungu kama vile unamuona. Unamsemesha Mungu kama vile unamuona. Unajika ya mawjudan fi kulli makan, na kusemesha ewe Mungu ambaye upo kila mahala. La'allaka tasma'u nidai, huenda Mungu ukawa unasikia haya maombi yangu. Faqad adhuma jurmi, Mungu madhambi yangu yamekuwa makubwa. Mungu maasia yangu mimi si madogo, mimi ni mwongo, mimi ni mtu wa fitna, mimi ni mnafiki, mimi si mkweli. Uko wewe na Mungu unamwambia adhuma jurmi wa qalla hayai. Halafu Mungu mimi sina aibu, leo nakukosea, kesho narudia tena hayo hayo. Leo nazungumza urongo, kesho narudia tena urongo. Adhuma jurmi wa qalla hayai. Tendo hilo unapoamka asubuhi ukakutana njiani unakwenda Kariakoo, ukakutana na watu wajinga, unakutana na mtu anakupiga kisukusuku au anakukanyaga kwa sababu umeswali swalatu laili kisawasawa, umesimama usiku kisawasawa, utaweza kujizuia, hasira hazitokutawala. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas, na wenye kuweza kudhibiti hasira zao. Salatu laili inakupa habari. Lakini angalia kipimo kimoja kizuri sana. Angalia unaposwali salatu laili, alafu inapokuja swala ya adhuhuri, unakuwa uko very active, unapata wepesi wa kuswali rakaa 8 kabla ya adhuhuri, unaisubiria adhuhuri. Kipi kinakuvutia kwamba uiswali adhuhuri on time? Kipi kinakuvutia uswali rakaa 8 kabla ya adhuhuri? Ni kile kitendo cha kuswali salatu layl. Kwa hivyo kama mnataka mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze kuwabadilisha, muwe watu bora, muwe watu wa kupigiwa mfano, msije mkaiacha swala ya usiku. Katika riwayat zinatuambia ya kwamba salatu layl ina mengi. Jana tumesema ni sharaful mu'min, ni sharaf. Ukitaka uwe sharifu, ukitaka uwe na hadhi na heshima, ni salatu layl. Lakini sio hivyo tu, salatu layli riwaya zinasema tubayidul wajhi, salatu layli inamfanya mtu uso wake unang'ara, uso unapendeza. Hivi uoni kuna watu hawajichubui, lakini akitokeza uso wake unapendeza? Hamjawaona watu wao? Kuna watu hawatumii mafuta kwenye nyuso zao, lakini akitokea mbele unaona huu uso si uso wa kawaida, ni uso unapendeza.
Kawaida unapokuwa mzee uso unajikunja kunja, unajikunja kunja, huku kumeinuka, huku kumerudi chini. Hebu nawapeni homework ya watu wawili, ndeni mkachunguze sura zao. Najua mnazo simu kubwa kubwa za kifahari, mnaruhusiwa tu. Nendeni mkaangalie kwenye Facebook, nendeni mkaangalie kwenye mtandao picha uso wa Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini qaddasallahu asrarahu zakiya. Nendeni mkauangalie uso wa Al-Imamu Al-Khomeini, ni mtu mzima lakini uso unapendeza. Siri yake ni nini? Salatu llaili tubayidhu lwajh. Hauhitaji ukajichubua utafute madawa, ni salatu llaili. Ayatullahi Bahjati amekufa kama nitakuwa sikosei na zaidi ya miaka 80 au 90, lakini nenda ukaangalie uso wake, uso wake unang'ara, unapendeza. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wenyewe masahaba wa Mtume wanasema wakikaa na Mtume, uso wa Mtume sehemu zote unaonekana una nur, na amekufa na zaidi ya 60, lakini uso haujajikunja kunja, uso unapendeza, appearance yake ukiiona si mtu wa kawaida. Na ndiyo maana Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariqi wal Magharib Asadullahi al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Baada ya mwenyewe Ali kumkosha Mtume kwa mkono wake mtukufu, na mwenyewe anasema wakati namkosha Mtume, Mtume nikimgeuza anageuka mwenyewe, nikimbadilisha anabadilika mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu walikuwepo malaika wakimsaidia Ali katika kumkosha Mtume Muhammad. Ali anasema baada ya kumaliza kumkosha Mtume kisawasawa, anamwangalia Mtume anang'ara, anapendeza. Miaka 63 Sheikh. Uso unang'ara, unapendeza. Ali anamwambiaje Mtume? Anamwambia tibta hayyan wa tibta mayita, ulipokuwa hai ulikuwa unang'ara, lakini leo ya Rasulallah uko mbele za haki, lakini pia unang'ara, unapendeza. Udhkurna inda rabbik, hebu tutaje mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini watu wanaoswali swalatu laili wasing'ae? Kwa nini wasipendeze? Kwa nini wasipendeze wakati wamesimama kwenye kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaangalia waja wake, huwasikiliza waja wake? Kwa hivyo salatu lail, moja ya faida zake kubwa, tubayidul wajh, inamfanya mtu apendeze. Wako baadhi ya watu hapa duniani unapowaona wanakukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu ukiwaangalia Unaona huyu ni mtu wa Mwenyezi Mungu, tabia zake ni tabia za Mungu. Katika mambo yanayoweza kutulea kiroho tukawa ni watu wa kupigiwa mfano, majirani wanatuzungumza vizuri, watu waliotuzunguka wanatupenda, ni watu wa kupigiwa mfano. Moja ya kitu kinachoweza kutulea ni swala ya usiku. Alaika wa alaika bisalati llail, wa alaika bisalati llail, wa alaika bisalati llail. Ali, usije ukaiacha swala ya usiku, usije ukaiacha swala ya usiku, usije ukaiacha swala ya usiku. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.